Nasema katika somo letu la juzi ambalo shekhe yule ameitwa kwa maaskofu wale na mapadri, wamempa kazi ya kujibu maswali yao na wakamwahidi, sisi ukitujibu haya sisi wote humu tutasilimu, usipojibu tutakuua. Sasa yeye mimi najua hawakumuweza. Je, wale walisilimu?
Mmesikia hili swali? Bwana mkubwa anauliza swali, anarejea darasa la juzi. Tulimuhadithia hapa walii wa Mwenyezi Mungu anaitwa Abul Yazid al-Bastami, ambaye alipewa amri na Mwenyezi Mungu aende kanisani, na tulieleza vizuri mambo yale, sio? Alipewa kazi kama mzee anavyoashiria, na kazi yenyewe ni kujibu maswali 54, na yale maswali niliyaeleza hapa na majibu yake. Hatimaye sasa ilikuwaje? Maana mzee anajua yule mwanachuoni aliwazidi wale, sio? Je, walisilimu? Ndio mzee anauliza hivyo. Sijui mmefahamu swali. Alipomaliza kujibu maswali 54 yote, alisema kumwambia yule mkubwa wao, akamwambia wa inni uridu an as'alaka an mas'alatin wahida, na mimi nataka nikuulize swali moja tu, maana maswali yenu yote nimeyajibu, na hapa kuna ahadi imewekwa kwamba nikijibu maswali yenu yote nyote mtasilimu, nyote mtasilimu. Tayari nimeshayajibu, lakini kabla ya kutekeleza nyinyi ahadi yenu ya kusilimu, uridu an as'alaka an mas'alatin wahida, na mimi nataka nikuulize swali moja na mimi. Akamwambia sal, uliza. Akamwambia liljannati miftahu walilsamawati miftahu, mbingu zina milango, mbinguni kuna milango. Waislamu si mnajua hivyo? Lazima mjue, kwa sababu Qur'ani imesemaje kwani? Innal ladhina kafaru wa kadhabu biayatina la tuftahu lahum abwabu sama wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyati. Waliomkufuru Mungu na wakapinga wakaleta kibri hapa ardhini, haitofunguliwa milango ya mbingu kwa ajili ya roho zao. Mola anasema haitofunguliwa milango ya, mmeelewa vipi? Mbingu ina milango haina? Nataka tuelewane hivyo. Na pepo ina milango. Wasika alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha futihat abwabuha qala lahum khazanatuha salamun alaykum. Watasukuma sukuma, watachungwa chungwa wale walomcha Mwenyezi Mungu wale, mpaka kwenye pepo watapelekwa kwa makundi. Mola ajalie tuwe ndio sisi inshallah, kwa makundi mpaka wakiifikia pepo, futihat abwabuha, itafunguliwa milango ya pepo. Waislamu, pepo ina milango haina? Yule bwana kamuuliza askofu, ma huwa miftahu samawati li arwahi alibad wa ma huwa miftahu aljannati yawm alqiyama. Kawaida ya mlango si unakuwa na kufuli? Mlango si unafungwa? Nataka na mimi unijibu, mlango wa mbingu, ili mbingu ifunguliwe, mlango wake ni nini? Na mlango wa pepo siku ya Kiyama, ufunguo wa kufungua mlango wa pepo ni kitu gani? Na mimi nataka nijue hilo. Nataka nijue ufunguo wa mbingu na funguo za pepo, mahuma. Nisaidieni na mimi. Fasakata kabiruhum, yule mkubwa wao akanyamaza, yule alokuwa anampa maswali yule akanyamaza.
Faghadhibu biajma'ihim, wakachukia wale maaskofu, wakasirika, wakamwambia anta saaltahu an masaila faajaba anha jamia walaqad saalaka an mas'alatin wahida faajazta an jawabiha. Sikiliza we bwana, we umemuuliza maswali chungu mzima hapa, yote kakujibu yote, tena kakwambia una swali jengine, yote kajibu. We anakuuliza swali moja tu, moja tu, unatutia aibu, unataka kutufedhesha sisi, limekushinda moja tu. Washachukia maskini. Faqala lahumul baba ma ajaztu an jawabiha, sijashindwa kumjibu huyu, walakinni akhafu in ajabtu an sualihi fala tuwafiquni mundhu alyawm, sijashindwa jibu, nalijua, lakini naogopa ikiwa nitamjibu huyu swali lake, kuanzia leo hamtonikubali tena, wote hapa mtanikataa. Mimi hapa bado mnanikubali kwa sababu simjibu. Nikimjibu hapa wote mtanikataa mimi. Qalu lahu la ajibhu nahnu biqaulika naktadi wa biilmika nahtadi. Mjibu, nuwafikuka idh anta amiruna, wewe ndo kiongozi wetu sisi, na maneno yako unayosema si tunayafuata, elimu yako ulionayo si tunaongoka, we mjibu tu. Akamwambia mko radhi ni mjibu? Hatuji kukataana hapa hapa, hatutotupana. Qalu wamjibu. Faqala lahu albatruk miftahu samawati liarwahi alibad wa miftahu aljannati yawma alqiyama qawlu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ufunguo wa pepo siku ya Kiyama ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndio pepo inafunguka. Wakamwambia hadhihi alkalima nasma'uhu min indi almuslimin, unajua neno hili sisi sio geni, lakini tunawasikia Waislamu ndo wanalisema. Ina maana Waislamu ndo wamejiandaa kwenda kufungua pepo huko. Mbona hujatuambia toka siku nyingi we bwana? Sisi haja yetu tukifa twende peponi, na kumbe pepo ina ufunguo wanao Waislamu kila siku, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammad, tunawasikia. Mbona hujatuambia? Na wazee wetu wamekufa, hujawaambia. Wengine mpaka wamekufa hawajui la ilaha illallah. Wamekufa wazee wetu, umewatia motoni wewe. Fa aslamu min awwalihim ila akhirihim, wakaamua kusilimu kanisa zima. Ndo ufunguo wa pepo huu. Wakasilimu kanisa lote. Wa baada ma aslamu akhrabu dir wa banau makanahu masjida, wakakubaliana kanisa livunjwe. Humu bana ufunguo wa pepo hamna humu, tulivunjeni hili, halifai kubaki hili. Wakavunja kanisa, lilipovunjwa mahala pake wakajenga msikiti. Fahunalika nudi ya Abu Yazidi. Asa akaambiwa tena Abu Yazid, ya Aba Yazid, anta shadatta min ajlina zunaran wahida faqata'na min ajlika 500 zananir falilkhalqi tafkiru walirabbi tadbiru. Abu Yazid, wewe ulivaa mshipi mmoja tu wa kiaskofu, sio? Sisi tumeikata kwa ajili yako mishipi 500 ya maaskofu, wote wamesilimu. Binadamu anatamani, Mwenyezi Mungu ndio anapanga na kuamua cha kufanyika. Wote walisilimu baba. Allahumma faqihna fi din waftah alaina futuha al-arifin warzuqna ilma al-anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana akrimna binuri al-ilmi wa zayyina bizinati al-fahmi. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahmi. Allahumma wadhih lana min al-umuri ma ashkala alayna hatta nafham.
Anta ta'lamu wala na'lamu wa anta al-a'azzu al-akram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.